Na leo kwenye Cha Kijani tuko na huyu hapa.
Asije akashtuka tu hapa jamani.
Mimi naitwa Barnabas Inyasi Lyakurwa, baba wa msanii Elias Barnaba.
Sasa leo tuko na mzee Barnabas mwenyewe, mzee Barnabas himself.
Na situulize tumempata wapi?
Na situulize tumempata wapi, ehe. Tuko naye kwenye Cha Kijani leo, tunapiga naye mastori kibao. So kwanza kabisa nataka kujua mzee Barnaba, kwanza Barnaba ni mtoto wako wangapi katika familia yako na utotoni mwake unakumbuka kitu gani?
Barnaba ndo mtoto wangu wa kwanza katika familia yangu, katika watoto watatu. Utotoni mwake kwa kweli, wa kipindi anakaa chini na kuanza kutambaa, alikuwa anapenda sana redio kusikiliza, na hata kama ukiweka pale alikuwa anapenda sana kuifuatilia. Alikuwa anapenda kuifuatilia na kwenda kuibeba na kuisikiliza kwanza kwa makini kabisa. Kwa hiyo ndio kipaji chake. Baadaye alipoendelea kupata kimo, akawa anaokota okota jamii ya vitu vya umeme, anachukua chukua hata magitaa mabovu anaungaunga. Basi ndio fani fani zake tu alizokuwa kuwa nazo hizo. Baadaye akaja akajiingiza ingiza kwenye mambo ya gereji gereji, lakini akaona huko hakujamfaa, akarudi kwenda sasa kwenye kuungana ungana na mambo ya usanii usanii, kujaribu kuimba imba yeye mwenyewe tu. Anaposikiliza hata nyimbo ya msanii fulani anapata kuinukuu. Baada ya kupata kimo akaendelea kuinukuu na kuimba imba mpaka hatimaye alipoanza kuja kujiunga na mambo ya kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya kuendelea na shule za masomo ya kimuziki.
Okay, so nataka kujua kwa nini alipatiwa jina la Elias na lina maana gani?
Jina Elias ndo jina lake. Barnaba ndo jina la baba mzazi ambayo ndo mimi, ila jina langu sasa ndo limepata hatamu tu kupatikana kupendwa na wateja wake tuseme. Elias ni jina la babu yake. Kwa hiyo anaitwa Elias, kwa hiyo anaitwa Inyasi, yani jina la babu yake, yani babangu mzazi ndo jina lake.
Okay.
Kwa sababu sisi kawaida yake Wachaga huwa jina mtoto wa kwanza huwa tunampa jina la baba ambapo ni babu yake, ambapo sasa Elias ni babu yake na huyo Barnaba.
Okay, jina ambalo lilipendwa na wateja ni jina la baba. Si unanielewa vizuri?
Sio maswala
Changamoto ipi Barnaba alishawahi kupitia katika utoto wake?
Alikuwa anapata changamoto nyingi sana kwa sababu alikuwa na mara anahangaika kule, yani anaonyesha uhodari tu katika hali ya utafutaji, mara kaokota mavyuma, mara piso, mara kaingia kwenye ufundi wa pikipiki, anaona hakufai, mara kaingia huku. Kwa hiyo ndio changamoto alizokuwa anapambana nazo tu kuonyesha uhodari wa kutaka kupambana na maisha. Hatimaye baadaye akaja akaona huku kwenye upande wa muziki labda ndio moyo wako umekita sana na Mwenyezi Mungu ndo alipomwandikia neema yake, basi akaamua kujiunga na fani za shule za muziki.
Moyo wa Barnaba ukakita kwenye swala zima la muziki. Lakini ni vitu gani alikuwa hapendi kuvifanya katika utoto wake?
Ni vitu ambavyo alikuwa anajitahidi tu kurudi katika nyakati za kupambana na harakati za kimaisha, lakini alikuwa hapendi pendi makundi kundi ya kihuni huni, alikuwa hapendi, alikuwa apenda kuwa mtu anajichanganya na watu ambao wanaopenda kujiendeleza.
Okay, nataka kujua kwa upande wa shule Barnaba alikuwa vipi, lakini pia ulishawahi kuitwa kwa kosa lolote lile la Barnaba shule?
Kwa kweli sijawahi kuitwa shule, ila nasikia sifa zake tu zilikuwa nzuri tangia marehemu Mzee Ruge yupo, sifa zake zilikuwa nzuri tu. Kwa kweli katika masomo naye kidogo alikuwa anajitahidi kujiendeleza, alikuwa anaendelea sana, alikuwa yuko nafasi ya tatu, nafasi ya pili, ya tatu alikuwa anacheza. Kwa hiyo darasani alikuwa ni mtoto wa kwanza au wa pili, kisha wa pili wa tatu, alikuwa anashika namba kama hiyo.
Na tukio gani hautokuja kulisahau kama mzazi kutoka kwa kijana wako? Lakini sijawahi kusikiaga mzazi amesema mwanangu alikuwa anakuwa wa mwisho darasani, sijawahi kusikia.
ngoja tusikie leo, ngoja tusikie leo.
Kwa kweli sina tukio lolote ambaye naweza ni kwa sababu sina tukio lolote lililotokea baya au angalau limeingia kwenye rekodi ya moyo wangu, hapana.
Nataka kujua pia ni kwa mara ya kwanza unamuadhibu Barnaba, alikuwa akafanya kosa gani na ni adhabu gani kubwa alishawahi kuipata kutoka kwako?
Walete.
Kwa kweli katika kumwadhibu ni ile tu kawaida, unafundisha watoto nyumbani, kuambia usiende njia hii, nenda njia hii ndio njema, zingatia masomo na vitu vya namna hiyo, lakini sio kumwadhibu kwa makosa labda kwa tabia ambayo labda watu wamekuja kushtaki ana makosa na nini, hapana. Sijawahi kumpatia adhabu yoyote kwa sababu alikuwa na utii, alikuwa na utii hata wakati mimi naendelea kujenga jenga kibanda changu, alikuwa anaonyesha uchangamfu, anakwenda mtoto anachota mchanga, anarundika pale, anarundika pale. Wazazi hatuna maji, tunaona anachukua mkokoteni anaenda kufuata maji mbali kipindi hicho, kipindi hicho maji shida. Basi nikamwona ni mtoto mtiifu hata kwa wazazi. Kwa hiyo alikuwa hana kosa la kuweza kuleta jeuri kuonekana kuwa pana haki ya kumchapa, hapana. Alikuwa ni mtoto ambaye kidogo anatii wazazi na anafanya kazi za nyumbani, anapoona hapa panahitajika kazi hii anafanya. Hapa wazazi maji yanatoka mbali, anachukua mkokoteni anaenda kufuata hata mpaka Huko Msimbazi huko anaenda kufuata na toroli analeta Kigogo. Akiona baba anataka kujenga anaingia mtoni, ukirudi anasema baba nimerudika mchanga huo hapo debe 50. Naambia anashukuru mwanangu, ongeza juhudi sana. Ah baba nitakuwa nachota tu mpaka nyumba yetu imalizike. Naambia basi mwanangu asante, ongeza juhudi mwanangu kwa upendo wako. Basi ndio hivyo, tulikuwa tunashirikiana kwa upendo, kulikuwa hakuna sababu yote ya kusema mtoto labda akaleta jeuri umpige kwa kosa moja au mbili, kwa sababu alikuwa na utii kwa wazazi.
Debe ni debe hizo sasa za mchanga 50.
Hatari, alikuwa anabeba vitu bwana Kigogo kule, wanamfahamu vizuri uzuri.
Bwana. Kitu gani kilishawahi kumuumiza Barnaba sana katika maisha yake?
Kwa kweli sijakumbuka, sina kitu chochote ambacho nilichoona kilichomuumiza kwenye maisha yake, hapana.
Okay, so tunajua kama Barnaba anaenda kusherehekea miaka 18 toka amekuwepo kwenye muziki. Ukiwa kama mzazi, kama baba, ni kitu gani unajivunia kupitia muziki wa kijana wako?
Kwa kweli kwa mtazamo, kujivunia kwake anajivunia pale anaponipanipa kampani za hela za matumizi ya kula, lakini bado huku akisema baba, mambo yangu yakiwa mazuri na mimi nitakunyanyua tu, utakuwa kwenye rekodi, utakuwa na maisha mazuri. Ila kwa sasa hivi najiwekezea kwanza kupambanua miradi yangu kwanza. Ikisha kaa sawa baba, naye nitakuinua. Kwa hiyo ndio ninachokujivunia, na huku nikiwa na tegemeo, nikimuomba Mungu jua leo na kesho mambo yake yakiwa mazuri na mimi ataniinua tu, kwa sababu watu wanasema mambo mazuri hayataki haraka. Kama hivyo labda unakuta pengine anapambana, anafungua studio, ananunua vyombo vya muziki, anafanya hivi. Kwa hiyo zote ni juhudi za kujiwekezea ili baadaye akishaweka mambo yake sawa, na mimi najua na mimi ataniinua siku zijazo. Kwa hiyo na mimi naendelea kumwombea baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Yeye baba anachojua kama bwana hela zile anazonitoaga toaga zile.
Mzigo.
Ah, mimi ndo.
Malizia vyako vyote, jenga studio, lakini najua tutaonana.
Tutaonana.
Kuna tagi ubavu.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo hata mashabiki wa Barnaba wamekuwa wakimuuliza sana ni kuhusiana na swala zima la ndoa. Ukiwa kama baba, kama mzazi, unamwambia nini Barnaba kuhusiana na swala zima la kuoa?
Kwa kweli kuoa ni jambo la msingi sana, ni jambo la hekima na ni jambo la Mwenyezi Mungu anapenda, kwa sababu unapokuwa na mke mmoja unakuwa na njia kidogo ya kubana matumizi. Hata pesa zile zikipatikana, unajua hapa na mke mmoja, siruhusi tena kuwa na wake wengine wengine. Kwa hiyo unakuta zile pesa zako unapata kuzikuza na kuendelea kuzipangia malengo makubwa zaidi na zaidi ili kuleta maendeleo yako yawe mazuri. Lakini ukiwa na wanawake wengi, pesa inakuwa inatoroka toroka, mara iende hapa, mara iende pale, mara iende hapa. Kwa hiyo unakuta wewe unachokifanya hakieleweki. Pesa hata zikija hata milioni 50 unakuta unaweza ukazigawa hapo hapo, kwa sababu wanawake wengi watazirukia. Lakini ukioa unakuwa kidogo ni mtu ambaye mwenye njia moja ya usahihi, kwa kujua hapa nakuwa na mke mmoja tu. Unaona, hata kama nafanya matumizi najua namtumikia mke mmoja. Hawa wengine hawa pembeni wote na waacha. Labda kama kufanya nitafanya nao kazi tu, lakini sio kimapenzi. Mimi namshauri tu awe na mke mmoja, awe na mke mmoja, atangaze ndoa, aoe, atulie. Na mimi hapo akioa, na mimi ndo napata kupiga kifua sasa kusema bwana mimi na mkamwana. Lakini kama una wachumba tu hujaoa, mimi nitathibitisha vipi kama huyu ni mkamwana? Na mkamwana atagunduaje kama mimi ni baba mkwe? Kwa hiyo cha kumshauri na mshauri aoe, awe na mke mmoja.